غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.
Hali salama, nahisi mko vizuri. Muhibu lqiraku lishahidina watabiina likanati Ahlul Kahfi Online TV, vipenzi na wafuatiliaji na wanafunzi wetu wa Ahlul Kahfi Online TV, lakini wengine katika nyinyi pia ni walimu, mashehe, maustazi, watu wa kawaida na watu msoko wa kawaida pia. Lakini zaidi pia tumshukuru Mungu kwa nafasi hizi tunazozipata, lakini poleni kwa kuwa tunawacheleweshea masomo. Lakini leo nipo na somo muhimu na somo nzuri sana ambalo naweza nikasema ni haliwezi likawa lina kizuizi chochote kama mtu utakuwa umetimiza vigezo hivi. Kitu cha kwanza inabidi uwe akili, uwe mubaligh. Kitu cha kwanza ninachokitaka hapa ni kwa mtu ambaye tayari kashabale, kashavunja ungo, huwa mubaligh, yani kad balagha, yani mukallaf tayari ushakuwa, yani ushabale, ushavunja ungo kwa lugha kawaida, au ushakuwa mukarrafu pia, wewe ni mukallaf, kumaanisha kuna ushavunja ungo, nadhani kuanzia hapo unakuwa ni mukarraf tayari. Somo hili linahitaji mtu ambaye una akili timamu pia, lakini hizi ndo wasifu ambazo zinazotakiwa, yani ndo sifa ambazo zinatakiwa kwa mtu ambaye anataka afanye au achukue njia hizi. Ni njia za jinsi ya kumtumia kiumbe Maliki, anaitwa Saadi Maliki. Nikisema naweza nikasema ni Malaika Saad bin Zahir. Huyo ni jinsi ya kumtumia. Huyu ni katika viumbe ambao kawaumba Mwenyezi Mungu, lakini ni katika viumbe ambao ni shadidi sana, ni viumbe ambao wana nguvu mno, viumbe ambao wanafahamika katika dunia na nafasi zao. Anaitwa Saad bin Zahir, Saad bin Malik Zahir. Kiumbe huyu kwanza kazi yake kubwa hasa inafanywa siku ya Yaumul Ahad, ni siku ya Yaumul Ahad, siku ya Jumapili. Naam, Yaumul Ahad. Yaumul Ahad, siku ya Jumapili. Kiumbe huyu amali yake ya mwanzo inaanzwa siku ya Jumapili. La adri mishahadu, naweza nikasema haitaki, japo ina vigezo, lakini inatakiwa siku ya Jumapili. Mwanzo wa somo, mwanzo wa kazi hii ni kazi inayotakiwa uende ndani ya muda wa siku 14. Kuna amali inatakiwa uzifanye, zipo katika riadha, lakini ni kiraa tu, la bikhurua, hakuna cha kuingia ndani wala kukaa ndani, ni kisomo tu hichi. Na somo hili hasa nimemlenga wewe mtabibu, wewe alimu, wewe ambaye unafuatilia mambo ya kitiba, lakini pia hata wewe ambaye una uchache wa elimu au unaweza ukakalili kitu, hasa somo hili linaweza likakulenga wewe. Lakini nimebezi katika jamii kiujumla, hata pia ukiwa ni Muislamu, ukiwa pia hata Mkristo, kama utaiweza nutki hii nitakayoisema. Kumbuka hii ni kazi ya kumtumia istikhdamu hadha almaliki Said bin Zahir au bin Malik Zahir. Huyu kiumbe ni kiumbe shadidi, yani ni kiumbe ambaye huwa yamal aina amali, anafanya kazi ya aina yoyote, anafanya kitu cha aina chochote atakachomtuma, kazi ya aina yoyote, kitu chochote huyu kiumbe ana uwezo kukufanyia. Munasibu wenyewe utakuwa ni hivi. Kwanza tafuta kitambaa. Kitambaa nadhani vinauzwa, kuna vitambaa. Tafuta kitambaa cha njano, tafuta kitambaa cha njano, tafuta kitambaa cha njano cha kawaida. Hata katika hivi vitambaa vya kaniki vipo vya njano, lining ya namna ile. Tafuta kitambaa chako kikubwa cha njano. Baada ya hicho kitambaa, andika Suratul Jini yote, Suratul Jini yote, nadhani yote mnaijua. Kul uhiya ilayya istama nafaru minal jinni faqalu inna sami'na alquran lajaba. Suratul Jini, naam.
Andika Suratul Jinni yote katika hicho kitambaa cha azraq. Baada ya hapo, chini ya Suratul Jinni sasa, chini ya Suratul Jinni utaandika azma hii ambayo nitaisoma, lakini naweza nikaja nikailetea picha hapa katika video yako hii, picha ya haya maandishi ambayo nayasoma. Utasoma maandishi haya kama uta uwezo wa kukopi sauti yangu kwa wewe utakayehitaji au utakayeguswa na somo hili. Nayaanza maandishi kwa kusoma au kiraa chetu au kisomo hichi kisomo ambacho hii ni naweza nikasema ni kasam au la, ni kasam kwa sababu ina jina, lakini naweza nikasema hii ni azma ambayo utaiandika pale chini kwa sababu itakuwa ina lengo ambalo wewe utakuwa unalitaka. Inaanza hivi: a'udhu billahi minashaitani rajim. Hii a'udhu billahi istaadha nimeifanya kwa sababu ya kumfanyia tarjumu shetani katika kiraa nitakachokisoma hichi, lakini yenyewe inaanza hivi: ajib ya Said ya ibn al-Malik Zahir tawaqalu bi khidmati wa qadai hajati bihaki man khalaqakum jamia muluqa ta'in li asma'ihi wa bihaki malakul akhdhi bin nasiyatik amruhu mikaili tawaqalu wakshifu alhijab baini wa bainaka wa in wa atini fil manami wa hadini ala qadri istita'ati bihaqi ala shar'i yaubihi shamkhitha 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 wa bihaqi ahma hamithan atma tamitha wa qala Allah qawiyan aziz. Baada ya haya maneno ambayo nimeanza, ajibu ya Saidi ya ibn Malik Zaid tawafu bi khidma wa qadai hajat bi haki man khalaqakum jamia mulqa ta'in isma'i wa bi haki malakul akhdh min nasiyati kamruhu mikail tawakkalu kashfa hijab baina wa bainaka wa atini fi manami wa hadini ala qadri istita'ati bi haki ala sharia bihi shamkhitha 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 wa bi haki ahma hamitha tuma tamitha wa kana Allah qawiyan aziza. Baada ya haya mazungumzo, baada ya hii azma ambayo utaiandika pale chini, ambayo nitakuletea kitu kijipande kwa picha, kwa sura ya picha hapo chini katika hii video yako itakuwa ikipita hapo kile kitambaa sasa. Ya Rabbi. Na baada ya sasa hii hichi ambacho nimekisoma hapa, hichi ndicho kitakachoandikwa. Kumbuka hii ni katika yale maandishi utakayoyaandika katika hicho kitambaa cha njano ambayo utaianza siku ya Yaumul Ahad, siku ya Jumapili, ambayo ndo kazi yako rasmi utaianza. Na muda mzuri ambao unaweza ukaiandaa hii, muda mzuri ambayo unaweza ukaiandaa hii, na muda mzuri ambao unaweza ukaiandaa hii, yani ndo siku ya kwanza ambayo utaanza kiraa ambacho kitakachokuwa kikifanywa kila baada ya swala ya aina yoyote, maada swalatul isha, ukitoa swala ya isha, yani katika hizi swala nne. Baada ya kuandaa hiyo talasimu, kama umeandaa siku ya Jumapili, sasa umeishaiandika hiyo sura, afwan sio talasimu, hiyo sura, na ukaweka na hii azma yako. Baada sasa ya labda umeiandaa hiyo Jumapili, utaanza siku ya Jumatatu rasmi kazi yako. Swala ya subuhi, baada ya swala ya subuhi sasa, baada ya swala ya subuhi utasoma kasamu hii inayo hii azma sasa. Azma hii kwanza utaanza suratul Jinni, utaanza utasoma suratul Jinni hii. Kumbuka hii utakuwa unaisoma mara 53. Yaani hii suratul Jinni na ikasa utaisoma mara 53 baada ya swala. Tutakapomaliza mfano kama swala ya subuhi sasa. Baada ya swala ya subuhi utaanza kusoma. Utasoma suratul Jinni. Ubukhuri, bukhuri ambazo utakazokuwa unazichoma, hii itakuja baadaye. Utasoma kwanza suratul Jinni, hapo umeanza swala subuhi. Utasoma suratul Jinni Pamoja na hii azma hii ambayo hii itakayopita hapo chini, hiyo ya itakayopita katika video yako ambayo itakuwa inasomwa hivi. Hii inaanza kama ile ile, lakini huu ina utofauti huu. Utaanza a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ajib ya Said ya Ibn al-Malik az-Zahid tawakkal bi khidmati wa qada'i hajati bihaqi man khalaqakum jami'a murukan ta'in li asma'ihi wa bihaqi malakul akhdhi bi nasiyatika amruhu Mikail tawakkalu wakshifu al-hijab baini wa bainaka wa atini fi manami wa hadini ala qadari istita'ati bihaqi ala shar'i yaubihi shamkhitha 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 wa bihaqi ahmad hamitha atamha tamitha wa qala Allah qawiyan aziza wa aruni alamati alhudhuri wa istijabati bihaqi wa idh sarrafna ilayka nafara min aljinn yastama'una alqur'ana falamma akhdaruhu wa qalu insitu falamma qada walau ila qaumihi mundhirin qalu ya qaumana ana sami'na kitaba anzala min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi ila alhaqqi wa inni tariqil mustaqim ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bima yaghfir lakum min dhunubikum wa yajlikum min adhabin alim wa man la yajibu da'i Allah falaysa mu'jiz fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya'an ulaika fi dhalalin mubin. Haya alwaha alajala sa barakallahu fikum jamia. Narudia tena hichi kisomo ambacho takachokuwa unakisoma baada ya suratul Jini, tunakisoma hichi mara 53. Utasoma hivi: Ajib ya Said ya Ibn Malik Zahil tawaqul bi khidma al-qada'i hajat bi haqqi man khalaqakum jami'a murukan da'in isma'i bi haqqi al-malak al-akhdh bi nasiyatika amruhu Mikail tawakkal kashful hajat bayna wa bainaka wa atini fi manami wa hadina ala qadri istita'ati bi haqqi ala shari'ahu bi shabkhisa shabkhisa sabhisa wa bi haqqi ahma hamitha tamha tamitha wa qana Allah azizan وقال الله قويا عزيزا وأروني علامة الخضوع واستجابة بحق وإذا صرفنا إليك نفر من الجن يسمعون القرآن فلما حضروا قالوا انصتوا فلما حضروا إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إني سمعنا كتابا أنزلنا من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق المستقيم يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا بما يغفر لكم من ذنوبكم ويجريكم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس الله من دون أولياء أولئك في الضلال المبين. هيا الله العجز بارك الله فيكم جميعا. Hii ndo kasa mutaka, hii ndo azimati utakayokuwa ukisoma baada ya suratul Jinni, na utakuwa ukizisoma hizi baada ya kila swala, baada ya kila swala. Sasa hii ya swala ya Aisha, baada ya swala ya Isha utafanya subuhi, utafanya dhuhur, utafanya alasiri, utafanya na maghrib. Hii ya Aisha utaichelewesha, utakuja uisome kabla ya kulala, na usifanye kisomo cha aina yoyote yani kabla ya kulala. Kabla ya kulala usifanye kisomo cha aina yoyote ila hii tu, hichi kisomo hichi. Na wakati unasoma sasa hizi baada ya kila swala, kile kitambaa ambacho utakachokuwa umekiandika tayari utakuwa umekishika katika mkono wako wa kuume, yadul yamini, mkono wa kulia. Na inafaa hii huwa unaisoma baada ya kuwa umefanya iswarfu mali. Kanuni kubwa ya uruhani, kanuni kubwa ya hizi elimu ni insirafu wa mali makani. Kabla ya amali ya aina yoyote ya kiruhani inabidi usome sarfu au israfu wa mali makani. Mali makani ni wapi? Nitakuja niwaelezee katika somo lijalo au katika masomo yajayo. Na baada ya kila swala ndo utakuwa unasoma hichi kisomo na baada ya kuwa na baada ya kulala. Baada ya hapo ukishamaliza tu kikisoma pale kabla ya kulala utaikiweka tahta alwisada au tahta raasiki, yani unaweka chini ya mto wa kichwa chako. Kumbuka aina ya huyu kiumbe anakuwa anakuhudhuria ima kwa njia za naum au kwa kawaida anatokea, lakini utakuwa unamuona kama umelala mpaka utakapozimaliza hizi siku 14.
Na huyu kiumbe atakuwa na wewe popote. Sihirul aini, watu wanaofanya ule uchawi, kuna sihirul ayun, kuna ile uchawi wa kutumia macho, unafinya, unaongea, una nini. Acha sihirul hasad, acha sihirul aini bila hasad. Kuna uchawi wa kutumia macho, kalam bil aini, unaongea au na nini. Ndio ukiwa na kiumbe huyu lazima atakuwa na kufanyia vitu vingi, jamii itakuogopa, jamii itakuheshimu. Pia inaweza kukusaidia wewe mtabibu katika kazi zako. Huyu ni kiumbe anaitwa, huyu kiumbe ni kiumbe shadid sana, kiumbe mzuri, na ni kiumbe ambaye hana shida na wala hana masharti ya aina yoyote isipokuwa yale utakayompangia. Kiumbe, jina halisi zuri la kiumbe huyu anaitwa Sayyid Malik Saad bin Zahir Al-Malak Said bin Zahir, hadha sayyid. Huyu kiumbe ni sharifu sana na hufanya kazi ya aina yoyote kwa istitaa ya yule aliyemfanyia hii riadha. Kumbuka riadha hii ni nyepesi sana na njia ni nyepesi sana, kwa sababu unasoma tu hicho kipande na Suratul Jini. Suratul Jini nyepesi, kul uhiya ilayya istama nafaru minal jinni faqalu inna sami'na al-Qur'an ajabu. Shufu hadha, hii sura ni sura nzuri, sura tamu sana pia kwa kusoma, lakini ni nyepesi pia na ni njia nyepesi sana. Hii hicho kitambaa utakachokiandika ndio utakuwa unakiweka chini ya mto wako, na ukisoma hako kaazima hako. Kwa wewe ambaye unajitahidi, lakini kikubwa zaidi kanuni ya elimu ya uruhani au elimu ya kiruhani ni lugha ya Kiarabu, sababu ndio lugha ambayo hata pia majini wanaizungumza kwa urahisi. Pia naweza nikasema ihtafaitu bihuna, na nitasema wa ila liqa na mahadha salam. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kushare, na unafuatilia somo langu pindi kila.
مولانا غدا فداكم نتجرع الفنا، ما أحلى السيوف لما تشتفي من دمنا، لو سيف بغى 70.